Na nguvu katika ulimwengu wa kiroho ana uwezo wa kunenea ukimwi na ikauke, because kwa sababu ukimwi ni roho, umaskini ni roho, ulemavu ni roho, pombe ni roho, uchawi ni roho. Aliye na roho ataiambia wewe roho, you don't have a business inside here. Go. Bwana apewe sifa. Mke wangu alikuwa anapenda kukula sana. Na hiyo ni testimony, si mimi natoa, ni yeye anatoa. Alikuwa anapenda kukula sana. Bwana apewe sifa. Hata nikimwambia tufunge, ananiambia basi ni sawa. Hapendangi kupingana na mimi, sawa. Akibaki atashughulika kama yeye. So nikiomba nikaanza kunenea ile roho iko ndani mwake. Unafikiria kwa nini watu hawafanikiwi? Watu hawafanikiwi kwa sababu gani? Kipindi cha mafanikio hawakuwangi interested. Nisikilize. Unafikiria kwa nini watoto hawapiti mtihani? Kipindi cha mafundisho alo akikai kitamu, lakini wakipata mwalimu ule wa entertainment, hey, yeah, na afae akue kasile queen, eh? Bwana apewe sifa. Mwalimu afae kale kamini skirt kako kadogo hivi. So akifundisha what is biology? Biology. Oh, biology. Ni skati inawaingia, si masomo. Uliza mwenzako, ukiingia kanisani nini inakuingianga? Hello. So chemistry ikikuja, what is anatomy? Anatomy. Utaona watu wote akili ni kama zinaanza sifanyi kazi. Maana hili upoke, Saitani anajua. Ndio maanake Mungu, neno la Mungu linasema kwamba watu wangu hupotea kwa sababu ya kukosa nini? Na maarifa wanakosa kwa sababu hawapeani masikio ya kufundishwa. Lakini kama ni praise utaona hapo utaona hata mama kanisa akiwa ameniona, ameniona. Watakuwa hapo, lakini kile kitu ambacho kinasaidia moyo wacha kukifungia. Ukielewa mafundisho ambayo ninafundisha hautateseka. Ukielewa mafundisho ninafundisha hautateseka. Na naomba cameraman, wakati wakilala unaweka, unamsimu, unaweka hapo juu. Usaweka? Unaweka hapo juu. Kwanza hawa kwa mbele unamweka mpaka mdomo vile iko. Kabisa. Akilala unamweka mpaka mdomo vile iko. Sasa aliye wa roho, mimi kuna mambo unaniongeleza mpaka ninachoka, nasikia kulala. Kwa sababu naona roho yako ndani mwako hainifaidi. Nabii aliyepewa uwezo, Bwana apewe sifa, anaweza akatambua huyu mama ni mrembo lakini ni sio. Sijasema uko sio. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wewe unaweza kaa na mtu hapo mahali umekaa. Wewe unafikiri umekaa na mtu. Hebu confirm kama ni mtu. Confirm. Ni mtu. Wewe confirm mwenye uko naye kama ni mtu. Ni mtu? Mwambie kaa kama mtu. So roho ikiwekwa ndani ya mtu, Bwana apewe sifa, anaitwa maskini. Roho ikiwekwa ndani ya mtu anaitwa mwendawazimu. Roho ikiwekwa ndani ya mtu anaitwa tajiri. Roho ikiwekwa ndani ya mtu anaitwa malaya. Roho ikiwekwa ndani ya mtu anaitwa kichwa ngumu. Roho ikiwekwa ndani ya mtu anaitwa mwizi. Roho ikiwekwa ndani ya mtu anaitwa mseme. Halo, wewe unaangalia mama mwenye ako na wewe hapo karibu anaweza acha bwana yake kweli? Roho ikiwekwa ndani ya hiyo mtu anasema mambo ya mabwana. Ha? Mabwana wa siku hizi wanafana?
Wanaume siku hizi ni trosa. Why? Ni roho imewekwa ndani ya mtu. Mtu akiwekwa roho anaacha kazi. Kuna ndugu amepata kazi mzuri, nasikia ananiambia anapata 75,000. Anasema anataka kuacha kazi. Na ndiye amepata promotion ya 2 months. Ako 75,000 cash. Anasema anataka kuacha apate mshahara wa mwezi mmoja aende kulima nyumbani. Nikiambia mke wake mumeamua hivi, mkaa anasema tumeamua pastor. Nikamwambia mumeamua. Wao wameamua, lakini mimi naona roho vile watatoka kazini wakifika nyumbani wakule ile 75,000 hawatawahi kanyaga Nairobi. Wateseka mpaka watoka hapa duniani. Naenda kwa mwanaume namwambia, ananiambia pastor, mimi nataka kusaini niache kazi. Nikanenea ile roho iko ndani yake. Niliponenea ile roho iko ndani yake ikatoka, akaingia kazini. Saizi anapata 100,000 na yeye ndio mkubwa manager hapa. Kuna watu mko hapa mlitoka kwa ndoa zenu na hamkufukuzwa. Uliamka tu asubuhi ukasikia utaki huyo mzee na umutaki na umutaki na ukatoka ukaenda. Naongea ukweli. Kuna watu mliamka hapa asubuhi ukasikia utaki hiyo kazi na utaki hiyo kazi na ukakaa hukuenda. Kuna mtu uliamka asubuhi ukasikia utaki kufungua hiyo biashara na utaki kufungua, umechoka na hiyo biashara, umechoka na hiyo biashara na ukaachana nayo. Kumbe kuna mtu alibadilisha ile roho ya biashara. Kuna watu hata mlikuwa mnaomba na mtu ananena na hanga yako, anabadilisha maombi. Ukienda kulala unaanza mwishowe unalala. Asubuhi ndio unasema kumeamuka, kwa sababu umechelewa. Baba saidia mimi, aenda kazi sawa. Sasa maana roho ilibadilishwa. Bwana apewe sifa. Kuna wengine roho ya pesa imebadilishwa. Uko na hizo pesa lakini zikiingia kwa mikono yako pa pesa kupata sio shida, lakini vile zinatoka kwa mikono yako hata wewe mwenyewe hujui. Halo. Kupata watoto sio shida. Kwanza wewe mmoja akiwa kwa tumbo, mwingine ako chini. Lakini wote kushika shule hapa network. Oh, roho. Wote hawana network. Halo. Mmezaliwa kwenu watu saba, lakini all are zeros. Haya, tuhesabu. Unapata kwenu mko watu saba, lakini kila mtu ukiuliza ndugu yako mkubwa ni watchman. Ule anayemfuata anauza miraa, akona kaduka, mnasema akona duka, ni duka anauza miraa na bomba na bomba na nini tena na njugu, akona duka Nairobi. Dada yako anafanya kazi ya umaid. Ule dada mwingine mkubwa ako usago, anapalilianga mahindi, mkulima. Ule ndugu yako mwingine unasema anafanya kazi kwa kampuni na anafanya kazi ya G4S. Halo, mwisho wa mwezi shilingi 8,000. Ndugu yako ule mwingine ambao unasema ako Qatar. Halo, analipwa 35,000 na kule Qatar asapata dada mwingine amemweka. Ule dada mwingine anamlipa 15,000 maana amechukua ule dada wanakaa naye Qatar, anamuuliza na amesahau bibi yake. So amekaa Qatar miaka 10, hajai kuja nyumbani na hana nyumba. Halo? Na mko wangapi? Hawa ni wangapi? Watano. Lakini kuna mama amezaa mtoto mmoja. Ana watoto 10. Mtoto? Ambia mwenzako mtoto mmoja. Najua hutaki kusema kwa maana unajua mahali ninaenda kusema. Kuna mama amezaa mtoto, lakini yule mtoto amejengea huyo mama, amemwandikia watchman, amemwekea stima, mama anakula mpaka kuna wafanyikazi. Halo? Wazazi wanafurahia matunda ya watoto wao. Lakini wewe uliza, wewe mama yako akisikia ni wewe Analia ama anashukuru Mungu? Ambia, muuliza mwenzako, wazazi wako wakikuona wanalia ama wanashukuru Mungu? Wazazi wako wakikuona huwa wanaambia Mungu asante ama wanajuta kuzaliwa kwako? Bwana asifiwe. Angalia mwenzako muulize, wazazi wako wewe huwa wanaamkanga wakishukuru Mungu ama wanaamuka wakisema Mungu why me? Anasema hii? Asiangalie chini, mwambie ni wewe tu, pastor anasema nikwambie, si mimi. Wewe ambia huyu, mwambie pastor anasema nikwambie. Wewe wazazi wako wakiamka asubuhi wanaomba maombi gani? Ile maombi waliomba ukiwa kwa tumbo ndio wanaomba mpaka saa hii. Mungu nisaidie nizae salama, nisifanyiwe operation. Na saa hizi wanaomba Mungu haki si umsaidie apate kazi. Mungu msaidie apate kazi. Mungu msaidie aolewe. Mungu msaidie aoe. Sasa halo. Halo. Yale maombi waliokuwa wanaomba wakisema Mungu nisaidie nipate pesa, hawa watoto wakule wasilale njaa. Bado Mungu mambo bidii yao, mama anaomba Mungu saidie ule kijana akiwa Nairobi asikufe njaa, asifungiwe nyumba. Sasa nyote ni masiro. 0 plus 0, box plus box. Uliza mwenzako wewe ni nini, asikujibu. Hata asipotaka kujibu muulize wewe ni nini? Hata ng'ombe ya miaka 35 na haijasaa inapelekwa wapi? Eh? Inapelekwa wapi? Kichinjio. Uliza mwenzako kuna miaka ngapi? Asikujibu. Asikujibu ako na miaka ngapi? Wewe muulize tu uko na miaka ngapi? Oh. Asikujibu. Ndio manake napowaambia hivi, aliye mwerevu anaweza akaenda kwa madhabahu akabadilisha ile roho iko kwao. Na ukikosa kuelewa, you will die as your grandfather died, as your father dies, because only the altar, madhabahu yaliyo na nguvu ndio yanaweza kuchukua roho yakaweka kwa maisha yako, ukawa nyota kwa hiyo familia, ukawa tofauti kwa hiyo familia. Wakati ambapo mimi nimezaliwa katika hiyo familia, ilikuwa familia ya ulevi. Wakati nilipatana na madhabahu, nikaenda nikatoa sacrifice, my life changed, I became a star in that family. So wakati Daudi anakaa kwao, afaidi kwao chochote. Wakati Samuel anapochukua mafuta anaweka kwa Daudi, Daudi analeta ukombozi mpaka Yese anajulikana na alikuwa amesaulika. Wewe wazazi wako wanajulikana? Mnasemanga stage ya nani? Wewe unasikianga stage ya nani? Eh? Si kuna mtu anasema ukifika kwa hiyo stage umefika nyumbani. Na hiyo stage inaitwa na jina ya mtu. Ni akina nani wako na hizo stages? Eh? Inaitwaje? Ya? Silaha. Kiseka. Ukifika kwa wewe unasikia mtu anaitwa Kiseka. Okay, hata mkipeana direction kwenu mnapeananga aje? Unajuanga mtu ambaye anaitwa nani? Area hiyo. Mnapeana nani? Wewe unapeana nani? Kuna mtu unapeananga mwenye ako famous hiyo area. Either MP ama kansela ama alikuwa chifu ama alikuwa mwenye vituko. Si ni kweli? So wewe ukienda kwenu unasema ukifika kwa nani? Sasa hutaki kuongea. Halo. Wengine wanasema ukifika kwa hiyo stage fulani. Kwa nini Mungu asikuinue? Uende kwa madhabahu akupe roho. Uinuke mpaka watu watengeneze familia yenu kuwa stage. Bwana apewe sifa. Lakini nyinyi hakuna stage, hata mama yake anajulikana kweli? Eh? Anaweza kuwa anajulikana kwa pombe. Halo. Bwana apewe sifa. Leo ninakuombea, nitakupa roho. Kwenu kutajulikana hata kama kukuwa kunajulikana.
Wanajulikana, wataitanishwa na jina lako. Bwana apewe sifa. Mungu atakupa roho itabadilisha historia ya hiyo familia. You will become
Mnasema mtoto wa fulani. Huyo tunamjua. Mtoto wa fulani, huyo tunamjua. Mtoto wa fulani.
Mungu atabadilisha jina. Wakati ambapo utaenda kwa madhabahu, utapata roho itakayoondoa roho iliyowekwa ndani mwako. Na hiyo roho ikichomolewa, unafanikiwa hata mchawi hawezi akakuzuilia.
Sio kama mnanielewa Kenya nafundisha. Hakuna mtu maskini hapa. Nakwambia tu ukweli, ni kuelewa una uelewi. Wacha niwape example. Nataka niwape example. Mimi nimeoa mama yenu Dorcas.
Na uzuri sijui hawa viongozi wangu hapa sijui kama wanaelewa.
Hata wale tumeanza na wao kanisa sijui kama wanaelewa. Wameona mke wangu bila alikuwa kabisa na macho. Wamemuona bila amekuwa na macho. Hakuna siku aliwahi ni support. Hakuna siku aliwahi omba. Hakuna siku aliwahi hubiri. Waliona bila anasumbua na macho. Bwana apewe sifa. Hata wengine walikuwa wanasema hakuna kichwa ngumu, maana hakuwa anaongelesha watu. Wanasema hakuna madharau. Yenyewe alikuwa na madharau, ni ukweli. Na hiyo hawakumwekelea, ni ukweli. Ni ukweli. So nimekuwa na hizo changamoto. They know. Hakuna historia yangu ambayo hawajui. Bwana apewe sifa. Nikaomba Mungu. Na Mungu akaniambia imefika wakati wa kufanya kazi na mke wako. Na nikamuuliza, nawezaje fanya na hii kichwa ngumu hivi? Yaani unaniambia huyu unifanye kazi na hii kichwa ngumu hivi? Aje huyu sasa huyu. Nikafikiria ataniambia imefika wakati anipe mke mwingine. Sio huyu, anipe mke mwingine ambaye ako na mwito. Maana mke wangu kuimba hakukuwa anajua kuimba. Kuomba hakukuwa anajua kuomba. Kuhubiri hakuwa anajua kuhubiri. Sasa nashindwa nifanye kazi na yeye aje. Ningepewa mtu ambaye anajua kuomba, tukipiga praise and worship tunaenda mbele, at least tukifunga tunafunga pamoja. Nikaambiwa ni huyo. Na nikamwambia huyu ai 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 ai. Hizi ni kunionea. Yaani uniambie huyu Bwana apewe sifa. Ati huyu ndio tutafanya naye kazi. We. Nikarudi sasa nikasema sawa. Kama umesema hivyo maybe uko na sababu. Lakini haikuwa rahisi, sikuwa nimekubali. Nilikuwa nimeamua kuoa. Anajua. Uzuri anajua maisha yangu. Nilikuwa nimeamua kuoa. Maana huyu niliona hatutafanya na yeye tena. Nikatafuta mtu, nikapata huyo ni mimi. Si wewe. Wewe najua utaitafuta mtu. Ni mimi. Nikaleta huyo mtu nikaweka kwa video. Chukua simu. Hakukuwa Kenya. Alikuwa nje, nje ya nchi. So nikamwambia hivi, sema tumeelewana, ninaoa mke muwe wangapi? Wawili. Na hapa nyuma niko na kiboko. Hapa nyuma niko na kiboko. Nikamwambia usionyeshe sura ya kulia, onyesha sura ya furaha, aone tuko pamoja. Ukiweka sura nyingine utaona. Niko na kiboko hapa. Nikapiga ile video call. Sasa tunaongea, ule dada anacheka, tunaongea, tunaongea. Namwambia vile tulipanga, tununue matofali, tuende tujenge, nitembelee wazazi wake.
Nikaongea mpaka na wazazi wake.
Nishaongea mpaka na wazazi wake huyu dada. Na yuko Kenya. Alafu nikamwambia hata bibi yangu tumeelewana, ni kuoe wewe wa pili haina shida. Ongea na bibi yangu, sema Bwana asifiwe. Akaongea na ule dada. Halo. Nikamwambia we jaribu. Tulipomaliza nikaweka, tukamaliza. Akaniuliza, kwani pastor umeamua hivyo? Unajua hilo jina sasa kuitwa pastor umeamua hivyo? Nikamwambia ndio.
Nimeamua hivyo. Nikatoka nikaenda. Unajua lazima niombe. Nikiwa na hiyo vituko lazima niombe. Na kuna watu mko hivyo. Mnafanya vituko na mnarudi mnaomba. Hamna aibu. Yaani umegonga bibi na unarudi kwa maombi. Keke, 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 keke. Umetukana bwana yako tena unarudi kwa maombi. Baba, baba, baba. Nimefanya hizo vituko tena niko saa 9 kamili alamu imeniamuza niko kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu. Nenda na mtumishi wako. Na hii vituko yote. Sasa ikafika usiku nikaambiwa hivi. Unataka kutumia mawazo yako ama unataka mimi nikutumie? Nikamwambia mimi, wewe enda ublock hiyo dada. Unaona vile ulipiga video? Chukua hiyo video tena upige, umwambie umutaki, unakaa na bibi yako. The same thing is what I did. Nikaona hii si fair. Yeye akafurahia. Unajua yeye akafurahia. Amewini. Wakati wa Mungu ulipofika, Mungu akaniambia sasa this is the right time. Chukua nafsi, chukua hiyo roho uko nayo kidogo, mupe akusaidie kazi. Halo? Nilipoichukua nikamgawa, akalipuka mpaka akanikujia. Halo? Mpaka vitu zingine ananiambia mimi sijui. Anaona vitu zingine zenye sijaona. Hata hapa asubuhi ameniambia vitu. Halo? Sasa anaweza akadownload kitu kutoka kwa ulimwengu wa kiroho na ananiletea, ananiuliza hiki kiko aje? Namwambia hiki kiko hivi, hiki kiko hivi, hiki kiko hivi. Bwana apewe sifa. Mungu akikupa mtu wake ambaye amepea uwezo wake, ana uwezo. Sikiliza, the problem ni hii. Nilianza kumfundisha hivi, mkitoa sacrifice awe wa kwanza. Hello? That is the secret. Wacha niwaibie hiyo siri. Kuanzia hiyo wakati nikamfundisha fungu lake la 10 huwa ananitumia. Kama hujui, fungu lake la 10 nikimwachia 200, 20 bob tithe, na andike message. Bwana asifiwe pastor, hiyo ni tithe yangu. Halo, hivyo ndivyo nimemlea. Wakati wowote nimetangaza ya kwamba tunatoa sacrifice ama tunafanya kitu chochote, lazima nipate bahasha yake. Na ameandika, hajaandika bibi ya pastor jina lake. Halo? Na nikisema utiki hapo kwa namba 7 na uweke mahitaji yako, uandike, upeleke kwa vile nawafundisha. The same thing ndiyo anafanya. Every time. Wakati ninapoombea hizo bahasha, huwa nakutaka bahasha yako. Na nisiombei kama mke wangu, naiombea kama mshirika. Halo? Na yeye ananiuliza, "Pastor, uliona bahasha yangu?" Namwambia si nione, si wacha Mungu aone. Lakini mimi najua niliiona. Bwana apewe sifa. Wakati alipogundua, saa hizi sasa simwambii. Akitaka kitu, yeye huenda kwa madhabahu. Akitaka kitu, hata aniambii, yeye huenda kwa madhabahu. Tena ananiuliza, "Pastor, mtu akitaka kitu fulani ana sacrifice namba ngapi? Mtu akitaka kitu fulani ana sacrifice namba ngapi? Mtu akitaka kitu fulani ana sacrifice namba ngapi?" Nimemfundisha, ameandika kwa kitabu yake. Sasa siku hizi aniulizi. Halo? Hata tukienda kwa mlima ameniuliza, "Sasa utasacrifice kwa niaba yangu?" Nikamwambia hapana. Chukua bahasha, fanya vile nimekufundisha kwa madhabahu. Halo. Kupokea roho kuitwa ni rahisi, lakini hiyo roho kufanya kazi ndani mwako is not 1 plus 2. Inahitaji the price. Na kitu ambacho watu wengi wanaepa Price. Kutamani, ukiuliza kila mtu hapa, hata ule mwenye amelala akiamuka atainua mkono juu tu. Halo, ukimuuliza ya kwamba unataka Mungu akutendee nini, hanitumie, atainua mkono tu. Yaani yeye anafikiria kutumiwa. Hata sahani ili itumike lazima ioshwe. Kutumika ni rahisi. Kuitwa ni rahisi hata kwa maono, lakini kutumika you must pay the price. Halo? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuingia kwa nyumba ya 5 bedroom. Halo? Ukiingia unasema wow. I thank God. Niko na 5 bedroom. Siku tatu ikichafuka, ukiinama kuosha ndio utajua. Ndio mtu akiingia ndani utamwambia tafadhali tolea viatu wapi? Maana umeanza kujua responsibility ya 5. Halo? Pastor nipe mume. Pastor niombee mume. Nimekaa single. Sawa. Ukiombewa mume ndio unajua nguo zako utaosha. Ndio utajua hiyo kelele yako ya mdomo lazima ufunge. Utumwe kama mtoto, niletee maji. Niwekee maji ya kuoga. Niletee uji. Toa mtoto pampers. Sasa unakaa kama remote. Hakuna mambo ya kusema enda enda, hata wewe enda uchukue, hakuna. Hakuna. Ndio utaelewa kuna mambo mengine hujui. Sasa hii unaomba mtoto. Kupewa mtoto sio shida. Ukishazaa ndio utajua kuna school fees. Wakianza kukula, unajua saa hizi unakula chafua, unaingia kwa nyumba. Unachafuliwa hapo kitani, unaingia kwa nyumba. Ukiwa saa watatu, wakirarua kilo 2, ndio unaanza kujua kai. Budget ya Nairobi ni kama. Kwa hivyo wakati ambapo unasema Mungu ninataka kipawa, kipawa is not the problem. Responsibility of the anointing is the problem. Wakati Yesu anaitwa, Biblia inasema kwamba na Roho akaconfirm, akasema huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni. Hakujua atapelekwa jangwani siku 40 usiku na mchana to pay the price. The problem, there is a great man of God here. Kuna watu wamepakwa mafuta, hata wengine ni manabii, lakini kila ambacho akiwezi wakatumika, hawawezi wakatumika, maana walikimbia majukumu, responsibility. So wao wanataka watumika at a comfort zone. Unaitwa, unataka uitwe baba. Wanaume Bwana asifiwe. Wanaume Bwana asifiwe. Unataka uitwe baba lakini usiitishwe school fees. Siku hizi wanaume ndio wanahama. Wanaume siku hizi ndio wanahama. Atipasa mume wangu amehama na sokisi zake na gambuti yake mwanaume. Unaona vile wamenyamaza. Siku hizi ndio wanahama. Ati bwana yangu alihama siku hizi. Na anahama na kagunia. Mpaka siku hizi wanaume wanawake wamekuwa na nguvu ya kukuambia kama ni kuhama ni wewe unaweza hama, sio mimi. Maana anajua vitu ziko kwa nyumba zake ndio ziko nyingi. Wewe hauna mzigo. Hata kitanda sio yako. Blanketi si yako. Chenye uko nayo hapo ni nguo zako. Na hizo slippers. Weka kwa kagunia au three. So unataka kuitwa baba, ulipiwe nyumba, ulishwe na umekaa hapo kwa kiti. Unakula chakula hujui imetoka wapi. Mwanaume Bwana asifiwe. Mpaka unalamba mdomo, mpaka unalamba. Jameni, mimi uwezo kaleta chakula hivyo nisiulize imetoka wapi. Sasa uko hapo unasema basi nashukuru ni mke wangu. Ni mke wako. Na yeye anakuja anasema wacha kikule akielewi kikule. So ameleta watoto wengine wako na vichwa kama pasi. Unaangalia kichwa anakuambia na huyu mtoto hii kichwa inakaa, anakuambia unajua mahali sasa nimezaliwa anko. Unaona hizi sura. Hii sura ikuja hata baba yako haiingiani. Wengine wako kama Oria, wengine sasa kumbe ile supu ya nyama ulikuwa unakula.
Na wengine siku hizi ni wajanja. Ukishika mimba, akishika tu mimba na akijua sio yako, usiku anakuta unalala, anakuja anakuruka, anajua akikuruka mara mbili mara tatu mtoto amekufanana, anakuruka mara mbili. Wengine wajanja. Wajanja. Halo? Sasa uko na kamtoto kwa mkono unasema, ah baby, akanayo kakaona macho kama yangu, baby, baby. Anasema kingejua. Kingejua. Mtoto ni wa Omondi na wewe ni Musyoka. Sasa unasema baby, ai huyu naye ako na kichwa kama ya baba yangu. Ah, wapi? Wapi? Si ulikula nyama? Mkipima DNA mtaachana. Nakwambia mkienda DNA mtaachana. Ulize huyu mwanamke mwenye ako hapo, mimi nakuanga wa nani? Halo. Bwana apewe sifa.
Ukikosa kupata roho, kila kitu kwa maisha yako kinabadilishwa. Mwanamke anashika mimba na anajua ameshika mimba.
Hiyo wakati anakaa sana anataka kukuja Nairobi. Asa asika anajua anakaa sana anataka kukuja Nairobi. Ikiwa na miezi ngapi? Akikuja Nairobi anakaa miezi 3, miezi 4. Anasema si nirudi ushago. Amekuja kuweka rubber stamp. In case ukiuliza unaambiwa si unakumbuka. Wewe. Sasa sisi tunakuanga wanani? Halo, uliza huyo dada mwenye hapo hapo. Wewe. Unaweza pata mambo ni unaweza pata hata ni mama yako mumekaa naye. Ama baba yako. Bwana apewe sifa. Unaweza pata mwenye ako karibu na wewe ni baba yako.